Jioni ya mafanikio. Kila mtu amefika mahali hapa akiwa na mahitaji, na mimi ninamleta mikononi mwako vile ambavyo umemkusudia, mpe nafasi ya kupokea na kuamini. Baba uliye hai na Mungu uliye hai, Mungu wa wenye mwili, wenye mwili tumekusanyika, tuko mahali hapa, tunaileta kiu tuliyokuwa nayo, tunataka kujua. Bwana Yesu, ninaomba mjalie kila mtu aliyeingia hapa aone nafasi ya kufunguliwa, aone kibali kwako. Damu yako Yesu impe nafasi ya kuona viwango vingine pia ya ufahamu. Neno lako linasema, nani asemaye neno likasimama iwapo Bwana hujaliamuru? Mimi nimepata nafasi ya kusimama mbele ya watu wako hawa, naomba msaada wako, kila mmoja kwa kadri anavyoweza kusikia, kwa kadri anavyoweza kuamini. Sema naye, zungumza naye, e Mungu, sawa sawa na anavyoweza. Tuma neno kwa uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako na utukufu wako, na ibada hii iende mbele zako e Mungu, na ione kibali kwako. Wimbo wa moto ukazunguke mahali hapa, na zuia mawazo mabaya na fikira mbaya, nguvu pinzani ya adui, nyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wasaidie watu hawa waliesimama mbele yangu. Bwana, wafanye kuwa baraka na neno lako lipate nafasi ndani yao, katika jina la Yesu. Mungu, nimeomba na kuamini, amen. Bwana, jana tulikuwa tunaangalia milango ya kiroho, tulikuwa tunaiangalia milango ya kiroho. Usisahau mistari mikubwa inayotuongoza ni mistari miwili ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 1:11 na 12. Katika ile mistari pia tumejifunza mambo mengi na bado tutaendelea kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Yeremia 1 ule mstari wa 4 na 5 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Kabla haujaumbika ndani ya tumbo nilikujua, lakini kabla hujatoka tumboni mimi nilikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Bwana likanijia, neno limetumwa, lile neno likitumwa linategemea matokeo ya hilo neno lililotumwa. Mungu anategemea matokeo ya neno lililotumwa. Linapotumwa linakuwa limebeba makusudi ya Mungu yote, na yale makusudi ya Mungu yanakaa ndani ya lile neno. Yeremia alipoletewa neno akatakiwa alijibu. Majibu ya lile neno aliloletewa yalikuwa kama yafuatayo: mimi ni mtoto, siwezi nikafanya ulichoniambia. Hapa nilipo mimi ni mtoto. Yale ni majibu ya neno lililokuja. Lakini na Mungu kwa vile alikuwa Na maneno ya Yeremia na muono wa Yeremia na mtazamo wa Yeremia, akamwambia usiseme mtoto, iko ramani ambayo nimeitengeneza na hiyo ramani ndiyo itakayokuongoza. Kwa hiyo utapita kwenye ramani niliyoitengeneza mimi, nimeichora ramani na hiyo ramani ndio itakayokuongoza wewe, wala hautatumia utu uzima wala utu wala utoto. Haihitajiki elimu wala pesa wala nini. Mimi nitakwenda pamoja na wewe, najua nilivyoweka ndani yako. Yeremia akakubali, sema mpaka hapo niko tayari. Mungu akaweka neno kwenye kinywa. Kama Mungu aliweka neno, maana yake Yeremia alikuwa na maneno. Ili maneno yasiharibu neno la Mungu, lazima maneno yashughulikiwe, yaondolewe yale maneno yaliyowekwa. Mungu akatia neno lake kinywani. Alipotia neno lake kinywani, akamfunulia mambo yanayotakiwa aende kuyafanya, na nikawaonyesha kwamba ni mambo sita. La kwanza kung'oa, la pili kubomoa, la tatu kuharibu, la nne kuangamiza, la tano kupanda, la sita kujenga. Mambo haya anatakiwa ayafanye Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya Mungu amuumbe ndani ya tumbo la mama yake ili afanye mambo sita. Kwa hata kama shetani angepambana naye ili auondoe uhai wa Yeremia kwa magonjwa, kwa ajali, lakini kwa sababu Mungu alimleta kwa makusudi yake, mipango yote ya giza isingefanikiwa. Ramani ya Mungu inakuwa mbele. Haleluya. Haleluya. Lakini pia katika mstari huo tumeangalia kitu kingine, kwamba Yeremia alipoulizwa ameingia kwenye mazoezi tayari. Unaona nini? Haleluya. Kwa nini anaanza kuulizwa kwenye ule mstari wa 12? Yeremia, unaona nini? Yeremia, unaona nini? Mungu alikuwa anatafuta kazi aliyoifanya kwenye ule mstari wa 9. Mungu alikuwa anaitafuta kazi aliyoifanya kwenye ule mstari wa 9 kama ina matunda. Haleluya. Utaona anasema ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sasa kama ametia maneno yake kinywani mwake, kwa nini anamuuliza Yeremia, unaona nini? Nimekwambia alikuwa anaiona hiyo kazi. Sasa ili ugundue kwamba alikuwa anaifuatilia, fungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 3. Ndio utaelewa kwa nini alikuwa anauliza. Mstari wa kwanza, Yeremia mlango wa 3 mstari wa kwanza. Yeremia wa kwanza. Samueli, Samueli, Samueli. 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 Samueli wa kwanza 3:1. Hebu tuone tutasoma mpaka wapi. Andika mpaka 4, lakini sina uhakika kama tutasoma yote. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati wa Eli Kuona na tazama Mungu alikuwa na tazama na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana ilipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli. Huyo ni Samueli sasa anaitika. Aliyemwita ni Mungu, anayeendewa ni mtu. Akamwendea Eli haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Yule mwanadamu anarudisha, Mungu anamuita yeye, anamwambia lala. Maanake Mungu anamwamsha, alafu akiamka mtu huyu anamwendea mtu, alafu yule mtu anamwambia kalale, mimi sijakwambia uamke, kalale. Amen. Anasema ule mstari wa 5 wa 6, Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Kaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Hapa naongeza na huruma kidogo, kalale mwanangu, wala usihangaike. Mbona unahangaika? Kalale. Bwana tusaidie. Mstari wa 6, Bwana kaita mara wa 7. Basi Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Haleluya, haleluya. Sasa naomba unisikilize. Samueli anaitwa na Mungu, na kwenye ule mstari wa kwanza anasema mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Unapoendelea kidogo, alimtumikia Bwana lakini hamjui Bwana, ila Bwana anaendelea kumtumikia lakini hamjui. Utumishi unaendelea lakini hamfahamu. Na kwa sababu anatumika bila kujua, wala Bwana hamjui, Mungu anamuita yeye, anazijua sauti za watu. Huyu ni Eli tu ameniita, kuhani ameniita, mchungaji ameniita. Anafunga safari, anaifuata ile sauti, anafika pale anaambiwa, sijakuita, kalale. Kumbe wakati wa kulala umeisha, umefika muda wa kusikiliza, lakini kwa vile hamjui Bwana anarudi kulala tena. Mungu akaita tena, akarudi kulala. Mungu akaita tena, akarudi kulala. Muulize jirani yako, wewe umeitwa mara ngapi? Lakini unatafuta watu badala ya kumtafuta Mungu. Unauliza watu badala ya kumuuliza Mungu. Umeitwa mara ngapi? Umetafutwa mara ngapi na Mungu? Lakini bado mzigo uliokuwa nao watu wanasema Samueli hapa anaitwa na Bwana, lakini hamjui Bwana. Biblia inasema kwa nini alipata shida yote hii? Anasema neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa. Kumbe Samueli alimtumikia Mungu, lakini neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa. Kilichofunikwa hakionekani. Lile neno Samueli asingepata shida, asingenyanyuka kafungue mlango, kwa sababu neno limefunuliwa ndani. Sasa neno lilikuwa bado limefunikwa. Macho ya moyo wa Samueli hayaoni neno, ila yanaona maneno ya watu. Ndio maana alipata shida. Nimekwambia sababu ya Mungu kumwendea Yeremia, anamwambia unaona nini? Maana yake alikuwa anatafuta nini? Anatafuta lile neno lililotiwa kinywani mwake kwenye mstari wa 9. Je, limefunuliwa tayari linaonekana au halionekani? Kama limefunuliwa lazima lionekane. Lingelikuwa limefunikwa kama vile kwa Samueli, Yeremia angesema sioni chochote. Haleluya! Lakini Mungu akalitafuta lile neno, ikiwa limefunuliwa linaonekana, unaona neno. Tangu siku ya kwanza ya Jumanne Mungu anasema na wewe kwamba unaona nini? Mwingine anasema naona shida. Mwingine anasema naona biashara haiendi. Mwingine anasema naona kuachika. Mwingine anasema naona deni linazidi kuwa kubwa. Mwingine anasema naona laana. Mungu anakuambia geuka. Hivyo unavyoona haviwezi vikakusaidia. Geuka tu, geuka tu uone neno. Neno linaweza kuleta majibu ya maswali uliyo nayo. Haleluya, haleluya. Lakini ili lilete majibu ya maswali ulionayo lazima lifunuliwe. Likifunuliwa neno, majibu ya maswali yako yatajibika. Haleluya, haleluya. Unaona nini wewe? Shike mkono jirani yako, si unaye jirani? Sema na hivi kwa ajili yako. Muulize unaona nini? Anasemaje? Mwangalie tena uso wake, wala usimhurumie. Muulize unaona nini? Mwingine anasema naona mchumba. Ndiye anayemuona kwenye moyo, haoni kitu kingine. Ndiye aliyejaa kwenye moyo. Maana kile unachokiona kimejaa, kimejitosheleza kwenye moyo, ndicho kinachoonekana. Kingine hakina nafasi, ila kile kilichojaa. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Na umejiulize mwenyewe sasa, ulize moyo wako, we moyo, unaona nini? Mbona naona unachoka, unaona nini? Mbona naona unakosa nguvu, unaona nini? Ukiona kuna mtu mbele yako amenuna, muulize unaona nini? Ukiona kuna mtu amefurahi, kuna kitu anaona, muulize unaona nini? Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu anatembea anasema peke yake, anarusha na mikono, muulize unaona nini? Kile anachokiona ndicho kinachomfanya aseme peke yake. Hangeweza kusema peke yake. Unaona mume anarudi nyumbani, ameshinda alikoshinda, anarudi amekasirika. Unajaribu kurudi kwake, baba, habari za kushinda. Anaweza kusema nini nimemkosea? Muulize anaona nini? Tamsikia, Na mtu ameniuzi sana, unajua. Niuzi. Mama, jiandae kufariji. Maana yule aliyemuuzi ameingia kwenye moyo na yeye amenyanyuka, ndiye anayeonekana. Haleluya. Yeremia, unaona nini? Yeremia, unaona nini? Anasema naona kaburi. Kila nikilala naona kaburi. Kila nikilala tu naona kaburi. Mauti ipo mbele yangu. Sielewi, naona gereza. Unaona nini? Kile unachokiona unatakiwa ugeuke kumwambia Yesu, ikiwa ninaona mauti, ikiwa ninaona anguko, ikiwa ninaona uchungu, matokeo yatakuweje? Haleluya. Unanielewa mpaka hapo? Amen. Kwa hiyo tuendelee. Siku zenyewe zinakwenda, mambo tuliyo nayo ni mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nimesema na wewe habari ya ulimwengu wa roho na milango yake. Lakini leo ninatamani tuangalie kipengele kifuatacho: kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Ulimwengu wa roho unahusika na ibada. Ulimwengu wa roho unahusika na ibada. Kwa hiyo tuangalie kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Ninapokufundisha kwenye somo hili, lazima tuanze kuangalia ibada ni nini. Uko sawa? Ibada ni nini ili uelewe kwamba kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Maana si kila unayoiona ibada ni ibada ya kweli. Hapana. Na ibada nyingine sio za kweli, hazina kweli ndani yake. Na ndio maana Mungu anasema na wewe habari ya macho yako kufunguka uone. Kipindi tulicho nacho sio kipindi chepesi, ni kipindi kigumu, ni kipindi cha madhabahu ya udanganyifu kutembea. Leo kanisa linauawa na watumishi, linauawa na watumishi. Leo watumishi wa uongo wamejiingiza hapo, wana mambo yao, injili za uongo zimejiingiza hapo. Sasa kama hujafundishwa Yeremia unaona nini? Kama hujui kuliona neno, utayaona maneno, utasema neno la Bwana, lakini ni maneno tu, ni upuzi. Mauti tu imetumwa na imetumwa mauti kuliua kanisa kupita kawaida. Nashika na kwamba bado uende viwanjani, una runinga yako hapo, unafungulia injili nyingine sio za kweli, lakini unaziamini, ile roho inaingia. Hata manabii wa uongo, sikia siri ya manabii wa uongo, wanachokifanya saa hizi wanakamata vyombo. Nabii yeyote hata akifika hapa Songea, hatua ya kwanza anaenda kwenye vyombo vya taarifa, haendi sokoni. Kwenye vyombo vya taarifa anakamata huko. Mtu mwingine, mtumishi mmoja alikuwa ananishuhudia, ananiambia siku moja nimeenda kwenye chombo fulani nisikitaje. Nafika pale nataka nafasi. Nilipofika nikaona kuna nabii mmoja amelipia vipindi miaka mitatu. Miaka mitatu. Kila Jumamosi imelipiwa. Kwa ukifika pale hapo sasa ulize, Kwa nini amelipia Jumamosi asilipie Jumapili? Jumapili wanakusanyika wengi, Jumapili wanashinda wengi. Kwa hiyo akipiga Jumamosi, Jumapili anakuambia tuonane mahali fulani, utakuja hapo unapoabudu. Kwa hiyo unashangaa sasa, sijasema ni nabii wa uongo. Nataka ujifunze. Wewe utapima mwenyewe. Amen. Kwa sababu saa hizi macho ya kanisa, ndugu zangu, yameharibiwa. Macho ya watu leo yameharibiwa. Na ni ukweli wenye uzima ndani yake. Na utaniambia wewe yameharibiweje? Sikia, kwa nini leo imani zenu zinaondolewa kwenye jina la Yesu zinapelekwa kwenye kitambaa? Upo? Kwa nini leo imani zenu zinahamishwa kutoka kwenye neno, kutoka kwenye jina la Yesu la kuaminiwa, zinapelekwa kwenye kitambaa, zinapelekwa kwenye maji, zinapelekwa kwenye mafuta, zinapelekwa kwenye vitu kadha wa kadha? Kwa nini? Ndio msingi wa Biblia. Ya? Lakini wanayeenda si ndio nyinyi? Uzuri wake ninafundisha namna hii na wachungaji wao. Wachungaji watu wenu hao ndio wanaoonekana kule kwenye kitambaa. Kwa hiyo wana meza mbili. Yeremia, waona nini? Sikia, mtu anaambiwa, tunaambiwa kabisa. Unataka umuone nabii na mtume? Unasema ndio. 200,000 weka hapo. Anasema kutokana na mateso ninayopata, hiyo hapo, muone nabii. Hivi nabii ni Mungu? Biblia hii saa hizi wachungaji wa Kristo wenu hawasomi. Hawasomi. Kama wangelikuwa wanasoma imeandikwa, mmepewa bure, toeni bure. Biblia inasema una kipawa chako, toa bure. Imekuweje leo kwa pesa hawasomi? Maji, maji haya maji mnanunua shilingi ngapi? Mtutu limekuja limechapa linavyoweza, linachapa linasema haya maji nimegeuza yamekuwa maji ya upako. Maji ya upako haya. Ukiona yametoka kwenye mkono wa mimi mtume na nabii, ninakwambia kapeleke kwenye duka lako, nakwambia kapeleke kwenye shamba lako, nakwambia kapeleke popote kwenye gari lako. Mapepo yatakusalenda tu ukiwa mbali, yatanyosha mikono. Yaani nafikiri mapepo yanaogopa maji, ndio maana anaitwa majini. Kama angekuwa anaogopa maji angeitwa majini. Maji ndio yaanze kutusumbua. Kama hilo jina la Yesu lina nguvu, kwa nini unalipeleka kwenye maji? Kwa nini unalipeleka kwenye kitambaa? Lilete moja kwa moja kwangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anasema ukigusa pindo la vazi la mtume na nabii umepona. Watu mbio tatuliwa matatizo. Yeremia, unaona nini? Unaona nini? Watu hawapambanui. Unatujengeeje msingi kukaa kwenye vitu? Imani haitakiwi ikae kwenye vitu. Imani lazima ikae kwa Yesu Kristo mwenyewe. Utaniambiaje wewe mimi niweke imani kwenye maji badala ya kwenye maji? Hivi Wa ajabu. Ni wa ajabu kweli. Na wewe kabisa kwa ufahamu wa kiroho, eti mwingine amebeba sijui nini nini, ameweka na kwenye mkoba ndio anatembea anasema ni cha upako, kitambaa cha upako. Kitambaa cha upako umeshindilia kwenye mkoba, umeweka na kwenye gari. Weka Yesu. Msalimie jirani yako. Mwangaliage uso. Unajua ukweli wa upendo, kanisa lilipofikia halina tofauti na wachawi. Halina tofauti kabisa na wachawi. Mchawi kila unapomuona ana hilizi. Na wewe kila tukikuona tu una kitambaa cha upako. Una chumvi ya upako. Wow. Yesu akichelewa kurudi miaka 10. Ndio maana nijisemea mwenyewe, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Ataiona imani? Kama saa hizi ndio hivi. Na nikasirikia. Hata ukikasirika, kwani nakula ugali kwako? Ina maana barikiwe. Mungu anataka uone uzima. Wewe waza, anakuja akisema haya maji yanauzwa shilingi ngapi? Tena mnajua kabisa na bei. Hivi nani ametununulia haya maji? Amenunua huyu. Shilingi ngapi ngapi tukiuza moja moja hapo kwa bei ya madukani? Kato 5,000. Kwa moja 600. 500 500. Oh, elfu daza. Sasa mimi nikifika hapa na wachanganya. Haleluya, haleluya. Haya maji nimeshaombea. Wewe toa 50,000 yako, utafanikiwa. Tapeli, mtaka hela, njaa. Aseme njaa tu. Asiseme upako, upako umekaa wapi? Njaa inauma mtumishi huyo. Jamani, kumbe kama umeombea haya maji, basi tuambie kila mtu akajinunulie maji mwenyewe kwa shilingi 600 500, aje na maji ombea haya. Huo upako wako hauingii. Ila tu unaingia huo upako kwenye maji yaliyotoka kwa amejaza gari liko hapo. Maji. Jamani, hebu piga mahesabu hata ya darasa la 7. Hebu piga mahesabu hata ya darasa la 7. Amejaza gari. Ameuza yote. Yuko hapo. Kesho inatokea na kugusa. Masikini Mungu nibariki. Hizo hela za upumbavu unazotoa hizo akuletee tena. Muulize jirani yako, Yeremia, unaona nini? Haleluya. Kumfanyia Mungu ibada. Kumfanyia Mungu ibada. Kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Maana ya ibada. Maana ya ibada. Ibada ni kuabudu. Ibada, maana ya ibada ni kuabudu na ni tendo la kujitoa. Maana halisi ya ibada ni kuabudu, na ndani ya kuabudu kuna kujitoa. Maana ya ibada ni kuabudu na ni tendo la kujitoa, sio la kutoa.
Kujitoa, unajitoa wewe. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 wa kwanza na wa pili mstari, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo ibada ni tendo la kujitoa mtu, unajitoa mwenyewe sadaka. Ndio maana nasema kutoa mwili wako ndio ibada yenye maana. Kama mwili hujautoa sio ibada hiyo. Na ndio maana unaweza kuona watu wamefika hapa, wametoka nyumbani kwao, lakini miili yao hawajaitoa iwe dhabihu. Dhabihu ilikuwa inateketezwa, dhabihu ilikuwa inachoma moto, dhabihu ilikuwa haihurumiwi, ilikuwa inakutana na moto. Kama ng'ombe amekwisha kutolewa awe sadaka ya dhabihu, maana yake ng'ombe anauawa. Akishauawa yule ng'ombe anachinjwa, anawekwa kwenye kuni, anachoma moto. Na katika ile sadaka kuna watu wanasamehewa, kuna watu wanabarikiwa. Nini? Ng'ombe ametolewa. Na kama kumbe kumwabudu Mungu ni kujitoa, ili ibada iwe ya kweli, lazima mwili wako utolewe sadaka. Tena sio sadaka tu, dhabihu. Maana yake uchomwe. Amen. Lazima uchomwe mwili wako, mwili uonane na moto. Ng'ombe akiuawa alikuwa hatakiwa na pembe, lazima chomwe. Na wewe mwili wako unaweza ukawa na pembe, unaweza ukawa na vitu kadha wa kadha vinavyokuzuia kumwabudu Mungu katika roho. Lazima ujitoe, moto upite, uchome. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, kama hautajitoa huo mwili wako, ibada yako ni ya bure. Wewe angalia, hata tukiingia kuimba, watu wamekuja na miili yao ikiwa hai, iko hai kabisa. Mungu kama unataka KUMFANYIA Mungu ibada, lazima mwili wako uwe dhabihu. Unajua, ukiona tumefika kwenye ibada hasa ya kiroho, ibada nyingine mlizojitungia na nyingine mimi sielewi, lakini ibada inayomhusu Mungu hii lazima ujue kanuni zake. Hatua ya kwanza, toa mwili wako uwe dhabihu. Amen. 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 Mtu amekaa kwenye ibada namna hii, anasema ni ibada. Akikaa namna hii, anaona vitu vinakuja hapa hapa, mashamba, pesa, rafiki. Wakati mwingine unaongoza wimbo wa kuabudu, mratibu wewe jaribu kuangalia na kuangalia uone wanavyoabudu watu wao. Tuna kuabudu. Utaona mwingine anaabudu, tuna kuabudu Bwana. Unafikiri anacheka ni kama amefurahi, kuna upako, amemuona rafiki yake waliocheka pale sokoni. Kwa hiyo yuko kuabudu, ghafla anaona rafiki yake na kile kicheko alichocheka pale, ndo anaingia, yuko kwenye ibada, ndo anacheka sasa. Wewe unafikiri mnamwabudu Mungu? Pole. Ishara mojawapo kugundua kwamba ibada zinazofanyika zinahitaji matengenezo, utendaji kazi wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio ishara tosha. Hakuna kitambaa cha upako wala nini wala nini, Roho Mtakatifu.
Mtu anakuja hapa anamwabudu Mungu, kitendo cha kuingia tu kwenye kuabudu hapati utulivu, hapati utulivu kwenye moyo, haoni utulivu. Huyu ni ng'ombe bado ana pembe. Huyu bado ni ng'ombe ana pembe, anatakiwa shoka, anatakiwa nyundo, aende chini kisu, achinjwe, moto wa Roho Mtakatifu uchome kiburi, uchome mawazo mabaya, uchome kujithamini, kujiheshimu, uchome, anyanyuke akiwa na hofu ya Mungu. Kama unashangaa hata ukianza kuimba hapa, wewe ngoja tuanze kuimba, utaona tu. Ukiimba kidogo ukacheza kidogo, unakumbushwa ili ujue mwili wako kwamba uko hai, haujafa. Na Biblia inasema fisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, fisheni huwa kwa Roho Mtakatifu. Ukianza tu kuchemka na wimbo wa sifa hapa, yeye ametenda maajabu. Oh, inapotaka kukolea, uanze kufurahi, unakumbusha wewe, hivi unaelewa wewe kama ni baba fulani? Amekumbushwa kwamba ni baba fulani. Unajaribu ucheze ucheze, bwana wewe ni mama fulani, una wajukuu. Oho. Mwili haujafa, bado unaishi. Ibada ya Mungu hapa haipo, na kwa sababu ibada inahusika na mambo ya rohoni, yenyewe ni ya kiroho. Mwili usipouawa hauingii rohoni. Unakuja unakumbuka na mume wangu atanioneje? Sasa kama mume wako atakuoneje, Mungu anakuoneje? Mungu anakuoneje? Mtu anakuja mwili uko hai. Ukiimba kidogo anasema, bwana wewe ni profesa vipi? Profesa yuko hivi. Sikia, ukifika mbele za Bwana, elimu nyumbani, utajiri nyumbani, umaskini nyumbani, kila kitu weka nyumbani. Ubaba fulani na umama fulani nyumbani. Ukifika hapa ni mtakatifu apendwaye na Bwana. Sikiliza wa baba, nyinyi mnafikiri kwamba Yesu atakaporudi na anavyotuona naona tumevaa suruali, siketi tu. Baba wakati mwingine wanajisahau. Anaona kama na Yesu, anaona kama tumevaa suruali. Sikia, aliyevaa suruali ni Yesu peke yake. Wengine wote sare, sketi, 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 sketi. Hujaona tu kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaona kuna waliovaa suruali, kuna waliovaa sketi. Hakuna hiyo. Kwa hiyo usijaribu kujivunia suruali yako mbele za Bwana. Haleluya. Mwingine anaingia sasa, mimi mtu mkubwa sana. Ukubwa ukiona umeingia pale unachukua ule ukubwa uliopewa, maana ni Mungu aliyekupa wenyewe ukubwa. Unaweka kwenye mfuko. Shindilia kabisa ukubwa wako usionekane duniani. Hapo umejibakia mteule wa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ibada sahihi anayoitafuta Mungu, moja ni kutoa mwili sadaka.
Amen.
Huo mwili wako lazima utolewe, utoe mwenyewe.
Amen.
Unaelewa? Ukitoa huo mwili, roho ya kwanza, agano la kwanza lilikuwa na patakatifu pa kidunia, na kwa sababu lilikuwa na patakatifu pa kidunia, pale patakatifu pa kidunia paligawanyika kwenye vipisi vitatu. Haleluya! Kipisi cha kwanza kiliitwa ukumbi. Ule ukumbi ulikuwa hauna mlango, hata umbu anaweza kaingia kufanya ibada. Lakini kipisi Kilikuwa kinazuiliwa na walioingia pale ni makuhani kufanya mambo ya ibada pale. Kipindi cha kwanza. Cha tatu, patakatifu. Patakatifu. Hapo kuhani anaingia mara moja kwa mwaka, tena kwa damu. Anaingia pale patakatifu pa patakatifu. Sikiliza, hivi vitu ukifuatilia mpaka leo vipo na vyote vipo kwenye mwili wako. Ukimwabudu Mungu kwa ngazi ya ukumbi, maana yake ukumbi ni mwili, kila takataka zinaingia, hapana mlango. Yesu akasema tena, wewe usalipoingia kwenye chumba cha ndani, funga mlango. Kwa nini alisema funga mlango? Aligundua usipofunga mlango mpaka paka wataingia kuabudu na wewe kwenye mwili. Na maana mtu anashangaa yuko kuabudu, lakini anakumbuka wale waliokula jana kwamba ule wali ulikuwa mzuri, nitakapotoka hapa na leo. Sasa wewe vipi? Uko ibadani. Mwili unafanyia ibada kwenye ngazi ya kwanza ya ukumbi. Lakini ukiongeza tena ukajitahidi ukaingia KUMFANYIA Mungu ibada pale patakatifu ambapo walikuwa wanaingia makuhani tu. Leo kwenye mwili wako ni kwenye kiwango cha nafsi. Kiwango cha nafsi, unamwabudu Mungu kwa kiwango kile cha nafsi. Napo pana madhara yake. Leo utafurahi, baadaye umeumia. Leo utaimbisha na wauaji wamo humu. Wewe jaribu nenda mbele ukaimbisha. Ukiimbisha tu anasema hey. Umemwona leo yule nani? Vile alivyoshona ile nguo nzuri leo amepita na mbele kuimba. Utakaposikia utaenda mbele kesho. Wameshachinja. Utabaki kule mwishoni ndio unavuta miguu. Haleluya. Haleluya. Na tunasoma, na kama Mungu anadai ibada sahihi, lazima tukubali kutoa mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kinachowazuia watu wasiende mbinguni ni mwili. Mwili hauendi mbinguni. Mwili hauna nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Mwili ni kama kabati lililoweka vyombo vya thamani ndani. Lenyewe likishamaliza kutunza tu, cha thamani kinachomoka ndani, ila lenyewe linabaki. Sasa kama usipojua, mwili unaweza kuona, wewe bwana, imba kidogo, imba polepole, punguza sauti, shingo inauma. Jamani, afadhali kama ni kumwimbia Mungu, afadhali uimbe shingo ipasukie huko huko, ili inakuwa safi. Wapendwa, tusilibosi neno. Eti tuimbe kwa kujihurumia, ndio maana wanashangaa anatengeneza tu sauti. Nyinyi walokole. Nyinyi walokole. Mwili uko hai, mwili uko hai. Unaimba na sauti, kuna watu wanacheka hilo mdomo lako. Hizo sauti zinatoka wapi? Ndio zinazokuchinja. Mungu anadai ibada yake. Ndio maana anasema, ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe hai, na ndiyo ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Anasema wala tusifuatishe namna ya dunia, staili za dunia, mwendo wa dunia, maisha ya kidunia dunia. Amekataa. Dunia ina maisha yake na sisi tuna maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mkiona amekwisha kuokoka, hatua ya kwanza afundishwe KUMFANYIA Mungu ibada yenye maana. Haleluya. Haleluya. Unanipata vizuri? Naona wengine wanaanza kunikasirikia. Kiona watu wanaanza kuwa weusi sana. La pili, maana ya pili ya ibada, kuabudu ni tendo la kutoa heshima Nikasema ni lugha ya kitumwa. Kuabudu ni lugha ya kitumwa. Mtumwa yeyote anapokuja bwana wake lazima mnyenyekee, amheshimu, afanye vyote, maana ni bwana wake. Haleluya, haleluya. Kuabudu ni tendo la kutoa heshima kwa aliye juu yako, kwa aliye juu yako. Kama juu yako iko miungu, ndio unaona mtu anaenda kwa mganga kienyeji anatoa viatu, ni ibada maalum. Ile ni ibada maalum kabisa. Unaona mtu anaenda kwenye kaburi anatoa viatu, anashuka, ananyenyekea, ni ibada maalum. Kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 23. Samueli wa kwanza 23, 25, 25, sorry, 25, 25, mstari wa 23 mpaka 25. Samueli 25, 23 mpaka 25. Biblia inasema, ndipo Abigaili akamwambia Daudi, akamwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uovu uwe uovu, tafadhali mjakazi wako, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe umsikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtumishi, huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Haleluya. Nimesema kuabudu, maana nyingine kuabudu ni tendo la kutoa heshima kwa aliye juu yako. Ndani ya kuabudu hapo kuna vitu vingi vitaonekana unapoabudu. Maadamu kuna aliye juu yako, kuna kunyenyekea, kuna kupiga magoti, kuna kusujudu, ni vitu vya ibada. Sasa sijakwambia kila unapofika tu ibadani wewe ni kupiga magoti, mimi nakufundisha. Kesho utasema wanayepiga magoti wanatakiwa wanawake. Mwanamke anakupigia magoti wewe, lakini wewe na mke wako kwa Mungu wote mnatakiwa mpige magoti. Na ndio maana anasema kwa jina la Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Haleluya.
Amen.
Abigaili alipogundua iko mauti imekusudiwa na hiyo mauti italetwa na Daudi, alifanya haraka kumtafuta Daudi mahali alipo. Alipomwona Daudi, tendo la kwanza alianguka chini. Hata kama ulikuwa na hasira na mtu amejitupa chini, utakuwa na hasira naye bado. Amenyenyekea, naomba unisikilize. Lililotendeka mimi nilikuwa sijajua. Jambo hili ametenda mtu mmoja anaitwa Nabali. Shida yake wewe Daudi hujalielewa jina lake tu la huyu jamaa aliyekufanyia hivi. Amefanya sawa na jina lake, yeye anaitwa Nabali. Sasa tafsiri ya Nabali na upumbavu anao. Kwa amefanya kwa upumbavu. Samehe tu, samehe tu. Ni mwanamke hatari huyu. Huyu ni mwanamke hatari mwenye hekima za ajabu. Na yupo miongoni mwa wanawake tunayowasoma kwenye Biblia. Watu 200 wanasaga meno. Kila mtu ana silaha yake. Ameamuliwa na Daudi kwamba tukikanyaga kwenye nyumba ya Nabali hakuna.
Shuka, kuporomoka, kusujudu, kupiga magoti, kuibusu miguu ya Daudi. Daudi amesimama pale kimya, anasema mwanamke anajieleza maneno yasiyoishi. Daudi amenyamaza kimya, hacheki, haitikii, kikosi chake hakicheki. Umewahi muona bodyguard anayemlinda rais? Unafikiri tangu anazaliwa amewahi cheka? Unafikiri tangu anazaliwa hajawahi cheka? Mtacheka wengine, atawachekesha rais, lakini yeye na mawazo ya rais tu, hana mawazo ya mtu mwingine. Kwa haruhusu furaha yoyote igeuze huduma aliyo nayo. Haleluya. Daudi amesimama kimya, majeshi yake yamesimama kimya, yanawaza tu hivi, mzee, kwa nini usituruhusu tu tumshughulikie huyu mama? Leo hatuna mjadala hapa. Mwisho amemaliza yule mama. Daudi anasema, abarikiwe Mungu aliyekuleta ili unizuie nisijilipizie kisasi. Ukweli nilisema leo hakutapambazuka hata katoto kamoja asingebakiwa nako Nabali. Nabali leo nilichinja, nilishachinja, alikuwa ni mtu aliyechinjwa mtarajiwa. Lakini ile heshima ya mwanamke iligeuza. Ndicho anachokitaka Mungu.
Amina.
Unapoona mambo yamebadilika, hali ni nzito, ghadhabu ya Mungu iko juu ya ukoo, ghadhabu ya Mungu iko juu ya mume wako, ghadhabu ya Mungu iko juu ya biashara yako, ghadhabu ya Mungu iko juu ya watoto wako. Unaona hali hii ni mbaya, shuka, nyenyekea, poromoka, jidhiri mbele za Bwana. Bwana anagairi hasira yake, akiona ule unyenyekevu wako anagairi, anaacha, usalama unakuwepo. Haleluya, haleluya. Ni kujitoa, kunyenyekea, kusujudu, kuabudu. Haleluya. Ndio maana ukiona hali ni mbaya ya taifa, huwa tunajirusha kwenye mavumbi, nafikiri hatujui kuvaa suti. Kwenye mavumbi tunalia, Mungu tukumbuke wanao. Machozi yanashuka, umesahau na ubaba, ubaba nyumbani. Salimia jirani yako. Hiyo ni maana nyingine ya ibada. Amen. Ibada inatakiwa iwe na ishara mbili. Ibada inatakiwa iwe na ishara mbili. Ibada inatakiwa iwe na ishara mbili. Ishara ya kwanza, unyenyekevu. Ishara ya kwanza, unyenyekevu. Petro wa kwanza 5:6. Hatutasoma. Unyenyekevu. Ishara ya pili, kusujudu. Ishara ya pili, kusujudu. Haleluya. Kwenye unyenyekevu kuna kuinuliwa. Ukienda kusoma ile mstari kwa wakati wako utaona, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Unaponyenyekea Mungu anakuinua. Kwa hiyo ile ni ibada maalum. Usiruhusu moyo wako kupanda, kujihesabia haki. Shuka, nyenyekea, Bwana atakuinua. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo lingine, kuabudu ni jambo linalotafutwa na shetani usiku na mchana. Kuabudu ni jambo linalotafutwa na shetani usiku na mchana. Shetani anawinda kitu kinachoitwa kuabudu. Anataka kuabudiwa yeye, anataka kusujudiwa yeye, anataka kunyenyekewa yeye.
Anataka watu wamnyenyekee, wamheshimu, wamtii yeye. Haleluya. Maabudu, kuabudu kunatafutwa na shetani mchana na usiku. Ndio maana nageuza. Mlikuwa mnashangaa mtu alikuwa anamwabudu Mungu, na akiingia kuabudu Mungu anatembea na anashuka. Ghafla unashangaa saa hizi amegeuzwa. Ndani ya kuabudu anaabudu ni kama vile sheria, ni kama dini tu. Mimi nakwambia uliokoka ukiabudu kama dini, hakuna Mungu utakayemuona. Hakuna. Haleluya. Haleluya. Unajua ukishaleta ile imani ya dini tu, ile ya dini tu, kaileta ile imani ya dini tu, uwe na uhakika kabisa kwamba mbingu sio ya kwako. Sikia. Ndio maana wewe angalia kwenye dini yako. Angalia. Nenda katafiti. Cha mzigo sana kwenye dini yako ni nini? Nenda tukafanya utafiti kwamba hivi kinachotafutwa na cha mzigo sana ulicho nacho cha mzigo kwenye dhehebu lako, kwenye dini yako ni nini? Utaona ni sadaka. Sadaka. Sadaka, ukifika kwenye sadaka wanakaa masaa yote. Sadaka jamani, 200 gawa kwa 5. Tulikuwa wangapi? Tulikuwa 200. 200 jumlisha hapo, gawanya, kila mtu alitoa 150. Lakini haijalishi watu wamepoa, watu wanateswa, watu hawana neno, hapo hawapigii kalkuleta ama kupiga mahesabu kwenye kalkuleta kwamba ukiroho huyu alikuwa ananena kwa lugha, alafu saa hizi ghafla kunena kwa lugha imekatika. Hiyo haipo. Haina maana kutoa sadaka ni mbaya, ni moja msingi wa ibada. Lakini nini kinachotafutwa? Haleluya. Kwanza roho yako, mbili ulivyo navyo. Sasa imegeuka leo kwenye madhehebu yenu, kwanza pesa, mbili roho. Sio Mungu. Sio Mungu hapa. Jina Bwana libarikiwe. Sikia, mimi ninaweza nikakufundisha hapa, nikakufundisha lakini nisiseme habari ya sadaka, lakini utasikia mwenyewe kwa mzigo kwenda kutoa sadaka. Nini umepona ndani? Haleluya, haleluya. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo cha kwanza watu leo ni vinavyoonekana ndio wanavyovishughulikia. Sivyoonekana. Injili ya Mathayo 4. Injili ya Mathayo 4. 23, 24. Injili ya Mathayo 4. Injili ya Mathayo 4. Ngoja niweke vizuri ya mistari. Yona kawa haijakaa vizuri hapo. Amen. Ndio. Injili ya Mathayo mlango wa 4 ule mstari wa 12, wa 10 na mstari wa 10 mpaka 11. 10 mpaka 11. 10 mpaka 11.
Mathayo 4:10-11.
Anza wa 8. Wewe andika hiyo, lakini anza wa 8 kusoma.
Neno linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu,
Alionyesha miliki zote za ulimwengu, magari, kila kitu na fahari yake, vyote alimwonyesha.
akamwambia,
Sasa kwa vile umeona, manake na yeye anatengeneza mtazamo kwa Yesu kwamba sasa umeona. Sasa akamwambia,
haya yote nitakupa
uliyoyaona mimi nitakupa sasa,
ukianguka kunisujudia.
ila masharti, anguka na unisujudie.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Yesu akamwambia, nenda zako Shetani wewe, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha,
Shetani akaondoka kwa aibu sasa.
na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Na tazama, malaika wakaja sasa wakamtumikia. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Andiko hili ndilo linalonyonga watu leo. Shetani anawaonyesha miliki za ulimwengu. Unaona haya magari? Mimi ninakwambia unaona magari haya? Na nitakupa, ila sharti uwa baba yako. Nakupa asubuhi tu, wala haitachelewa. Uwa baba yako. Unajikaza, unakaza, sema unaiona hii lotion, unafikiri bure. Hii. Unaiona sasa, naiona, sema umechekwa vya kutosha, mimi nitakupa, uwa mke wako. Unajua mtu mwingine ameandaliwa kufa kabisa, ila hajua kitu. Wakati mwingine mbingu zimetangaza. Anasema mwingine, aisee, nimeota ndoto. Umeota ndoto, unasema nini? Anasema hivi, mume wangu tulikuwa shambani, ghafla amenirushia jiwe limenigonga, afu nimeona nimekufa. Limekugonga mpaka umekufa. Anasema siku nyingine nikaona tena punje ya muhindi, tulikuwa tunapiga mahindi, punje ya muhindi imeruka tu imenipiga kwangu, alikuwa anapiga mama, hapo nimekufa. Wewe ni mfu mtarajiwa, wameshaandikisha. Siku nyingine nilikuwa ninaomba juu ya mama mmoja afunguliwe, kwa anasumbuliwa na kifua. Ghafla ninashangaa pepo linalipuka. Sema alileta jina lake yeye mwenyewe. Alileta jina lake yeye mwenyewe. Wapi? Kwa mganga Kenya. Saa ngapi? Mume wake alikuja kwetu. Alipokuja kwetu akasema nataka mafanikio. Mganga akamwambia lete jina la mke wako na watoto. Akaandikisha Esther, Musa, Joni na Mariam. Mama hana habari. Wametolewa kule. Mateso yakaanza, shida zikaanza, haelewi lililofanyika. Kama Mungu asingemfungua yule mama angetoka na watoto wote. Nini? Mume anataka, shetani anataka kusujudiwa apate hela mume wako. Mume wako anatamani hela kweli kweli. Saa hizi hela ndio inatafutwa. Haleluya. Mwingine akilala atasema nimeona mihela hizi mingi, mwenyewe hajaokoka anaona mingi, afu na mtu amesema njoo kwangu nikwambie siri ya hela nyingi hizi. Sasa ni nani ameniita? Anasema nimeona kuna mtu ananiambia kwenye usingizi, njoo nikueleze hii siri. Sasa kwa sababu ni pepo, asubuhi mtu amefika. Hivi wewe baba fulani utakuwa mpumbavu mpaka lini? Wewe baba fulani utakuwa mpumbavu mpaka lini? Angalia wenzangu, nafikiri ni hivi hivi tu. Na wewe una nyota nzuri, una nyota nzuri. Haingecheza mbali wewe, haraka haraka. Kwani? Kwa sababu ni pepo, ni vita vya ndani, moyo unaanza kushambuliwa. Ghafla anaanza kupenda. Siku mbili tatu mama umeokoka, yeye hajaokoka. Unashangaa ni kama vile giza limeingia nyumbani. Mbona hapa nyumbani palikuwa na uhuru wa imani?
Anza kutafuta hapo utaona. Haleluya. Haleluya. Anza kufuata Mungu, kumfuatilia Mungu. Kuna nini Mungu? Kuna miungu migeni imeingia hapa. Amen, amen. Msujudie Mungu. Ndio maana shetani aliposema anguka unisujudie nikupe pesa, Yesu alijua andiko, kamwambia shetani, nenda shetani wewe, imeandikwa msujuduni Mungu na umwabudu yeye. Kumbe Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa. Haleluya! Huyu ndiye anayedai magoti yetu. Huyu ndiye anayedai magoti, anadai kuinamiwa, anadai kuheshimiwa, moyo umwabudu yeye. Ishara mojawapo ambayo ni ya kwanza kabisa mtu akiokoka ni kumwabudu na kumsujudia yeye. Siku moja Musa alimwambia Mungu, Mungu unanituma mimi niende kwa Farao nikawatoe watu wako kama nani? Mungu akasema bila shaka utakapokuwa umekwisha kuwatoa kwa Farao mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kabla ya safari lazima wamwabudu Mungu. Kabla ya maendeleo yote lazima mwabudu Mungu. Kuabudu kwa kwanza, kwingine kunafuata. Majibu ya Musa, mimi ni nani? Naenda kwa Farao kama nani? Mungu asemi wewe unaenda kama nabii, wewe unaenda kama mtume, wewe unaenda kama mwinjilisti. Yeye anasema bila shaka utakapowatoa tu wana wa Israeli kule, mtamwabudu Baba katika mlima. Maanake mtakapomwabudu Baba katika mlima, mimi nitashuka Mungu, nitajitambulisha mwenyewe, nitamtambulisha mtumishi wangu ataitwa Musa kule, nitamtambulisha kwamba yeye ni nabii wa Bwana, kwamba nimemtuma mimi, lakini nenda mkamwabudu. Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Watu wanapoingia kwenye kuabudu, hapo ndio tunaelewa na vipawa vinaanza kuchipuka na kuchanua. Nini? Roho Mtakatifu anatendea mahali inapofanyika ibada ya kweli. Haleluya! Sikiliza nisikufariji, nikwambia uwezi kabisa. Lazima watu wafike mahali pa kutafuta ibada za kiroho zinakaeje. Haleluya! Hilo ndilo la kwanza, hilo ndilo la kwanza. Ndio maana unashangaa leo mkianza kuimba, wakati mwingine mnatukwaza. Usinihurumie. Leo ibada. Ndio maana Mungu anataka matengenezo kwenye kanisa, lazima matengenezo yapite. Waimbaji wakati mwingine mnatukwaza, sio wewe, ni yule. Wewe tunashangaa wamefika mbele, wanacheza mpaka na sarakasi, wanabebana ndoni. Hivi kule kubebana mnatuletea nini sasa kwenye nyumba ya Mungu? Hapo mwingine anaanza kucheza hapo juu, anacheza hapo juu, na nyinyi Wakristo tafsiri yake tumepotea, tumepotea. Siwezi nikashangilia upuuzi. Kanisa ndio linalofundisha maadili. Leo wanabebana hapa, wanabebana ndoni, ndo injili. Hivi mimi mhubiri akija mhubiri mwenzangu, tunabebana, tunaanza kuhubiri. Unasema yaani shida waimbaji leo wamekosa cha kuimba. Wameamua waletake vituko. Na juu unakasirika. Hata vidonge vichungu ndio vinavyoponyana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unashangaa umejivaa kisketi kimekuchola na maumbile yako kama yalivyo. Ndio unaenda madhabahuni sasa kucheza. Unajiusa. Unafanyaje? Wake tunasalimiana hewani wapendwa. Unajiangalia hata ukifika wewe mwenyewe.
Unafika mwenyewe hata ukisema ukae kwenye kiti, siketi nyingine ukitaka mwenyewe ukae kwenye kiti hapo, unakaeje? Unashangaa amechukua kaleso. Kumbe na wewe mwenyewe unaona vibaya. Kaleso ndiye anafunika pale mbele.
Point.
I say. Anasema ameanza na kusema, na wasema niseme kwa nani? Na wasema kabisa, wala sio msingi wa imani. Inatokea. Ndio maana leo unashangaa hamna neno juu la kushuhudia kule, kwa sababu uliyemuona kule kwenye baa amevaa vile na kanisani yupo. Yupo. Kwa jipya ni lipi? Zamani ilikuwa njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Hivi leo tunaweza tukasema njooni mtofautishe. Ukipita kule nje maziwa yako wazi. Ingia kanisani maziwa yako wazi. Kwani haya? Angalia siku nafunga ndoa, utakaofunga harusi. Tutakuona kama ni uzinzi siku ya kufunga harusi yako. Tutakuona. Jela lenyewe la uzinzi limefunika tu maziwa tu. Wachungaji vingine mwe mnakataa.
Ndio.
Yaani hata kama ni wachungaji sio karama zenu, mnajitahidi hivyo hivyo. Mtu amekuja, ningelikuwa ni mchungaji wako, unakimbizwa na kukimbizwa. Sio anakufukuza tu, nakukimbiza na kukimbiza. Fine. Amekuja, amefunika tu maziwa. Alafu yuko wazi kidogo. Wakati mwingine unashangaa na shela linashuka kidogo na pandisha. Kanisa hivi vitu vipo, wala kukemea hayupo. Asema tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani ya namna hii? Umekabidhiwa bango na shetani hapo unajitangaza. Msalimie jirani yako. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe nia. Haleluya, haleluya. Lazima ugeuzwe. Geuka, geuka, geuka nia, geuka nia, geuka nia, geuka. Lazima ugeuke nia. Nia inaelekea kwenye vinguo vya ovyo, geuka nia. Mwogope Mungu, mheshimu Mungu. Hadi unapofika unaimba unasema kweli Mungu ni Mungu, anajitwalia utukufu. Lakini vile ulivyo, naomba mnisikilize. Nimalize kwa mfano huu. Sikia. Nilikuwa ninasema na wengine juzi nikasema sikia, kitu alichokifanya shetani leo ni kitu kibaya sana. Nikasema kwa mfano, ukisema na mtu habari ya mavazi yake, anasema unanionea. Na anasema kwani mimi nazini? Kwani mimi nazini? Nikamwambia ukweli, huzini, hujawahi zini hata siku hii moja. Lakini utakwenda jehanamu. Kwa sababu wauzaji wa maduka wako hapo. Wauzaji, okay. Simama. Njoo. Simama hapo. Hivi mimi nikifika kwenye duka lako, nikifika tu kwenye duka lako, nikaona kuna kitu umekiweka pale, hicho shilingi ngapi hicho? Unaniambia kipo hivi, unaenda kukichukua chenyewe kile uniletee. Oh, sasa nataka vingi, kipo umeweka kimoja pale dukani pako, umeweka kimoja na mimi nimekiona kimoja, nataka vingi viko. Kwa hiyo unachukua kile unaenda store. Umesikia?
Amen.
Wengine hawajasikia. Lete mic.
Nimesema wewe una duka lako, sawa? Sawa? Una duka lako. Sasa kuna kitu mimi nimefika ninakitaka, nimekiona hicho hapa.
Ndio.
Nauliza leo unaniambia, sasa nataka vingi. Je, unaniletea kile?
Hapana, sikuletei hicho, naenda kukuchukulia vilivyo store.
Kwa kuna vilivyo vingi unavyouza vya store.
Yes.
Hivi
Hii sawa.
hii ni sample. Hii ni sample.
Sawa.
Ila vinavyouzwa viko store. Okay. Naona umenitangulia. Okay. Kumbe kama ni hivi, huyu jamaa anavyouza hivi ni sample, haviuzwi. Vinavyouzwa viko store.
Store.
Lakini vya store unatangazia wapi?
Ya store ninatangazia hiki kinachoonekana.
Vya store hatuvioni, ila anatangazia kwa hiki kinachoonekana, ila hicho hakiuzwi. Kumbe unaposema mimi nimeokoka, halafu unavaa vinguo visivyo vya heshima, watu wanaona vimapaja vyako, kweli hauzini. Maana yake huuzwi, ila ni sample. Kuna walio store, walioko store, hao baada ya kuona sample kwako ndo wanaenda kuuzwa sasa wa store. Sasa hoja yangu ni hivi, mkongoto utakapokuja wewe utapona hata kama hujauzwa? Maana kuna watu wanapata ukimwi kwa sababu wewe ni sample, unaonyesha vimaziwa yako makwa. We chunguza hata maumbile yao yanasema mama kabisa, unatembea na makwapa nje, unajionea kabisa kwamba mimi hivi nilivyo, ni mtu wa heshima, mimi wa gharama. Yaani lazima ujue mimi ni wa gharama. Haleluya, haleluya. Unavaa vizuri, unajistiri, nguo ndefu. Amen. Sio imekuchora kukaa mwenyewe. Hata ukisema nenda ukamsalimia mchungaji, mimi nakwambia tungepia, nenda ukamsalimia mchungaji, na hapo na shida na kupanda, hapo ukipanda inagoma. Ndugu zangu, uzima wa mtu na uzima wa kiroho visipothaminika iko shida. Hebu utumie uzima wako ulio nao kutafuta uzima wa milele. Ule uzima wa milele ukupe hofu. Ndugu zangu, hii dunia inapita, haifai. Fai kabisa hii. Lazima uwe tofauti, hata unapotokea wewe ni tofauti. Unavaa vibaya mpaka Roho Mtakatifu amelalamika, amechoka saa hizi, tukivaa vyovyote hasemi kitu. Anasema mimi nina amani. Mbona wenzako tunaona hatuna amani? Anasema mimi nina amani ya kutosha kabisa. Hata nikivalia hivi, hata ninapotembea mimi naona kama niko Ulaya Ulaya. Mbona wenzako tunakosa amani? Wewe mwenzetu hukumu, anasema sihukumiwi. Ni kweli. Hata ukipita huko vijijini utaona kuna watu hawana balozi. Hawana balozi wala hawana serikali ya mtaa. Wala wanamwambia kesi zako tumehukumu nyingi zimetosha. Saa hizi uendage moja kwa moja kwenye kituo cha polisi. Amechoka mhukumu. Na Roho Mtakatifu anaweza akakuonya, akakuonya, akachoka, akakuacha. Fanyaga unavyotaka, maana ni wa jehanamu. Bali mabadiliko.
Matengenezo. Tunaitafuta ibada halisia iko wapi? Iko sawa? Ile ibada halisia ya moyo wako na Mungu iko wapi? Mwili usiombe, ulazimishe kutoa sadaka. Mwili utolee. Huo mwili una vitu huo. Ukikipata kile kitabu nilichokitoa kitakusaidia sana. Una vitu. Kwa nini wewe fikiri kama hauna vitu? Kwa nini ghafla unapenda vinguo vifupi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unatamani kutembea uchi? Sikia, shida ya kanisa leo linaenda kiluninga kiluninga. Akifika tu kwenye runinga yake akafungulia kama cheki waliovaa. Cheki. Na mimi nikashoni ile. Sio kila muonekano unaoona kwenye runinga wa kuvaa wewe. Na wengine mnashangaa wanavaa vinguo vibaya, sio watu. Hivi ukimwambia mwingine kwamba kuna watu unaishi nao sio watu, hakuelewi. Kuna wengine sio watu. Kwa sababu huwezi ukaona mtu anavaa namna hiyo, ana utu kabisa kibinadamu, sio watu. Someni Biblia. Anasema wana wa Mungu waliingiliana na majitu. Majitu waliishi nao wakaoana, wakazaliana watoto, nao ndio waliokuwa hodari. Leo kaangalia kizazi ndio hodari kuharibu, sio kujenga. Usiige kwa kila mtu. Wengine sio watu, wametumwa kutoka jehanamu, kutoka kuzimu, wawateke, wawakamate, wapeleke roho yako jehanamu. Haleluya, haleluya. Walionikasirika, kasirika, tusalimiane hata moja, au tu unajikazia chini, una amani kabisa. Mungu akubariki. Haleluya. Unaweka Biblia yako, tuende tukaahirishe ibada.
Wa rehema Baba, wa rehema
Sema wajua mwabudu Mungu.
Mungu, wa rehema Baba, wa rehema Mungu, wa rehema Baba, rehema Mungu wetu. Umekutenda dhambi, ni kweli Mungu, lakini umenena wa rehema wewe, o Mungu wa rehema wewe, wa rehema Baba, wa rehema Mungu, wa rehema, wa rehema, wa rehema. Sio mwepesi wa hasira wewe, ni mwingi wa rehema. Wa Mungu, e Mungu, twende kwa nani tena? Hatuoni. E Mungu, e Baba, e Baba, e Baba, tulitenda sana pasipo kujua,
Yamefanyika mambo ya ajabu, hata ni aibu kuyanena, ni aibu hata kuyaelewa. Bwana, wana wetu na binti zetu wametangulia kutenda haya, hata hawakutii neno lako, wamefanya mambo yaliyowapendeza. Ninaomba Bwana Yesu tusamehe, ninaomba Bwana Yesu tuhurumie, naomba Bwana Yesu shika neema zako tu, hata tulipofika mahali pa kukufanyia ibada, ile ibada ya kujitoa dhabihu, tuone uwepo wako, tulithamini mambo ya dunia. Leo tumejua ee Bwana, tunajinyenyekeza mbele za macho yako, mbele za mkono wako. Naomba tusaidie, ponya ufahamu, ponya akili, ponya mwili, watu waone uwepo wako wanapofika ibada. Maabudu yakawe baraka, maabudu ya mkono wako na nguvu zako zikiwa nyingi, mwaminifu, sawa sawa na makusudi yako. Ponya kanisa lako, hofu ya Mungu itanang'oa katika jina la Yesu, kwa wanawake na wanaume, kwa wakubwa na wadogo, kwa jina la Yesu aliye hai. Hofu ya Bwana itembee, hofu ya Bwana itembee, hofu ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naruhusu ufalme wa Mungu sasa. Naruhusu ufalme wa Mungu sasa. Kazi ya shetani iliyowekwa hapa, mapepo na majini yaliyowekwa hapa, kuanzia sasa mwachilie magonjwa yote yaliyoko hapa, toka, achilia, mwachilie moto, mwachilie moto mwingi, achilie moto mwingi, toka, mwachilie. Naruhusu moto mwingi utembee hapa, popolia sana, achilie moto, achilie moto, achilie moto.
Ikiwa ulikuja na sadaka yako na hukupata nafasi ya kutoa sadaka, chombo kiko hapa, chombo kiko hapa,